Okay, kuna mwanaume amenifuata inbox akanambia, "Dokta, naomba unisaidie namna ya kuweza kucontrol hisia." Anasema naomba nimsaidie namna ya kuweza kucontrol hisia. Lakini pia mwanaume wa pili naye alivyonifuata inbox akaniambia, "Dokta, naomba unisaidie, mimi nina urahibu wa kutembea na wanawake wengi." Anasema kwa wiki anaweza akatembea na wanawake mpaka watano, muda mwingine wanne ndani ya wiki moja. Na ananiambia, "Dokta, muda mwingine nimekuwa nikitumia kondom, lakini naona kondom kwangu haitoshi, nafika mahala najiona mimi sio binadamu wa kawaida, na kuna muda nachukia hii hali, lakini najikuta automatically nashiriki ngono na wanawake wengi kwa wakati mmoja." So hawa ni watu wawili, lakini still wana changamoto moja, mwanaume ambaye hawezi kucontrol hisia zake na huyu mwenye uraibu wa ngono na wanawake wengi kwa wakati mmoja ama wakati tofauti tofauti. Hawa wote ni watu aina moja ambao wote wanatakiwa waweze kupata msaada. Lakini ushauri wangu ni kwamba katika maisha tunapokuwa tunaishi, hatuishi kwa kusikiliza mwili. Watu wengi wanaendeshwa na mwili, yaani anaangalia mwili unahitaji nini wakati huo. Unaona kabisa ile ni chips mayai, lakini wakati huu sina pesa ya kuweza kununua chips mayai, hebu nisubiri mpaka nitakapokuwa na pesa ya kununua chips mayai. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa unavifanya, hautakiwi kuendeshwa na mwili, bali wewe unatakiwa ujifunze namna ya kuweza kuendesha mwili. Sasa haya ni mazoezi ambayo kila mwanaume anatakiwa aweze kuanza kuya practice kidogo kidogo, na ndio maana katika saikolojia tunashauri sana, especially malezi ya mtoto wa kiume. Kuna muda unatakiwa umfundishe kuweza kukosa vitu fulani, kuna muda unatakiwa uweze kumfundisha kuwa na uvumilivu katika jambo fulani. Mtoto wa kiume ambaye anayekosa uvumilivu katika jambo fulani, anayekuwa hana subira toka anapoandaliwa toka mtoto, asipofundishwa kuwa na subira, anapokuwa mtu mzima, madhara yake sasa ndiyo haya. Kuna wengine wanaingia katika uraibu wa pombe, changamoto zipo nyingi, ama uraibu upo aina nyingi, lakini automatically pia mtu wa namna hii anatakiwa pia aweze kupata msaada wa kisaikolojia. Kwa hiyo kwa wewe mwanaume ambaye umeniambia una shida ya uraibu wa ngono na wewe ambaye unasema una shida ya kuweza kucontrol hisia, nitafute niweze kusaidia na niweze kukuguide hatua kwa hatua kisaikolojia namna ya kuweza kuondokana na hali kama hiyo. Nipigie ama nicheke katika namba ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako.